Huu wokovu ili wakati ukifika unisaidie, ili nitakapopita taji langu litakapopita kwenye moto lisiende kama nyasi, lakini itoke kama dhahabu inayong'aa. Haleluya! Amka nani, amka kwenye usingizi, toka kwenye usingizi. Hauwezi linda wokovu kwa kwenye usingizi, hauwezi linda, hauwezi mwongojea bwana harusi uko kwenye usingizi. Amka, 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 mwongojee bwana harusi ukiwa na wokovu unaotosha. Unasema ninamwongojea huyu bwana harusi. Unajua, Bwana asifiwe. Umwongojee bwana harusi kuwa na mafuta inayotosha. Habari tulisikia enzi zile ya kwamba Yesu anakuja, hata leo anakuja, na hatujui atakuja saa ngapi, lakini tunapomwongojea, weka mafuta yako tayari, weka taa yako tayari, weka taa yako ikiwa na mafuta, beba akiba, tayarisha akiba, simamisha wokovu wako, ili watu wanapotangaza, wanapokuona waseme kuna mtu ambaye amesimamisha wokovu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, kile kinatufanya tulinde wokovu sisi ni barua inayosomeka. Inasomeka mjini, inasomeka kanisani, inasomeka kila mahali. Mtu yote ambaye ni Mkristo, yeye ni barua inayosomeka. Wakorintho wa pili 3:2 inasema nyinyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Biblia inasema kwamba barua hii haikuandikwa kwa wino, haikuandikwa kwa kitabu, haikuandikwa kwa mawe. Barua hii haikutumia kalamu kuandika, lakini ni Roho Mtakatifu aliyeandika barua hii. Nyinyi ni barua ambayo Roho Mtakatifu amewaandika ndani yenu. Biblia inasema sio jiwe. Kwa nini mwandishi anasema sio jiwe? Wakati wa Musa alipoenda kupokea sheria 12, sheria ziliandikwa kwenye jiwe na akaletea watu wa Israeli wajisome. Lakini Biblia inatuthibitisha kwamba sisi ambao tumempokea Yesu Kristo, sheria haijaandikwa katika jiwe, imeandikwa katika roho zetu. Haleluya! Roho zetu ndizo zinapata wokovu, roho zetu ndizo zinapata tumaini, roho zetu ndizo zinachangamka, roho zetu ndizo zinamjua Mungu. Hapo ndipo sheria imeandikwa. Na Biblia inasema haijaandikwa na wino, imeandikwa na msaidizi mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anayetusaidia, ambaye anayetutetea, ambaye anayetupigania. Yesu akamwambia, sitawaacha kama yatima, nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wapendwa, sheria imeandikwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Tusimame. Asante. Kanisa, wokovu it's not by mistake. Haujapokea wokovu tu kwa kukosea, lakini umepokea wokovu kuwa na thibitisho. Na kwa sababu wokovu sio mistake, unahitaji kusimama kwenye nafasi ili kuweza kulinda wokovu. Sisi wokovu kwetu ni baraka. Sisi wokovu kwetu ni nguvu. Sisi wokovu kwetu ni miujiza. Sisi wokovu kwetu ni uponyaji. Sisi wokovu kwetu inafanya mambo makuu. Lakini kwa watu wasiojua msalaba, wokovu kwao ni ujinga. Lakini sisi kwetu tuna busara. Sio makosa kupokea wokovu. Sio makosa. Usionee haya injili ya Bwana. Usionee haya kukiri wokovu wa Bwana. Usionee haya kutangaza habari za Bwana, maana hujapokea kwa makosa, lakini umepokea pakiwa na sababu. Bwana, ninakutukuza. Mwanzilisho wa wokovu huu ni Yesu Kristo. Tumepokea kitu ambacho kuna mtu aliyeanzisha, na aliyeanzisha wokovu huu yeye ndiye atakayemaliza. Anasema Wafilipi 1:6, nami niaminilo ndilo hili, ya Ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Aliyeanzisha kazi njema ndani yangu, aliyeanzisha wokovu ndani yangu ataumaliza. Kanisa, tusichoke, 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 tutazame msalaba. Baba, tunakuinua wewe, ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu, unatenda makuu. Wokovu, kulinda wokovu. Nipe nguvu, tupe uwezo, tupe mamlaka ya kushinda wokovu, ya kulinda wokovu.